Ikifika masaa ingine nikitoka church nikipitia kwenye yako, hana do. Mimi inafika mahali na nyonyo na nyonyo na mtoto hadi naanguka kizunguzungu. Mimi ilifikanga mahali natoka tuseme kwa nyumba hivi, sijui venye nimefika kitchen na kitchen, kutoka kwa nyumba hadi kitchen ni mbali, ni distance. Nyumba yao imekavwa east side iko na makaburi, so mi niko karibu na makaburi. Baba yake ndo huyo ameanza tena kunisumbua, anataka kunirape. Hataki kuniona, anataka tu yani pombe yake ikimlocate na mlocate kwangu totally.
Yeah.
Nashindwa ni nini. Ikafika mahali familia inaanza matusi.
Ni aje mama?
Poa sana.
Uko salama?
Niko salama.
We ni mama?
Yeah.
Watoto wangapi?
Kuna watoto wawili.
Aha. Saizi umefikisha miaka ngapi?
Yeah. Niko na miaka 24.
24.
Yeah.
Hey, you look young. Unajua uko na ka baby face, unajua hivyo?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Wanakuambianga?
Ni God. Ni God kunicover.
Eh, ni God kukucover.
Yeah.
Na cheki umeweka hizo matuta. Ni hivyo unaekanga ama unakuanga na kiwinya?
Ah, even ndo nakaanga kwa sababu ya kukosa pesa.
Kosa pesa. Lakini kichele ikiwa,
Yeah. Eh, napiganga luku wacha tu.
si ndio?
Aish.
Unawamezeshea mbaya.
Wacha tu. Yeah.
Unasema ukipita hivi wanashtuka.
Wanashtuka.
Jina mtaa wanakujua kama Magi Magi.
Magi Magi. Yeah.
Ukipita hivi wanasema Magi amepita.
Yeah.
Akirudi hivi wanazia eh? Karibu sana Magi to our stories, eh?
Asante. Yeah.
Mi najulikana kama Titus Lusega. Si tunapenda kubongesha mademu.
Mhm. Yeah.
Eh, pia mademu anakapitia.
Mhm.
By the way, kukuwa mother unajivunia ama sometimes unafika mahali una regret?
Na regret sana.
Yo, why?
Yeah. We.
Vitu zenye umepitia?
Yeah.
Oh, hao watu hawakupeangi tumaini la maisha, hawakupeangi hope.
Ah, watoi ni wazuri by the way, but inafikanga mahali ushaichoka hadi na maisha.
Mm.
Inafikanga mahali hadi unauliza maswali, unauliza God, why? Why me? Kwa sababu inafikanga mahali naambia Mungu, kama ungekuwa na uwezo wa kubadilisha mambo, ungenibadilishia. 'Cause sahii nafai kuwa na watoi watatu, but mmoja alipass.
Oh damn. It's okay. Kaza kamba.
Yeah.
Kaza, kaza, kaza. Eh? Kaza ndio tumeanza safari.
Yeah.
Alright, no problem. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama tutajua ni kwa nini alipotea, ilikuwaje, mbona una regret, maisha gani umepitia ndani, sawa?
Yeah. Yeah.
So, kwa watu wangu, today we have our beautiful lady. She's with us, a mother of two, and be ready to hear her story. As usual, we say we listen, we hear, but we don't judge because they need us. They are going through a lot, and let's hear ametubebea nini kwa roho yake. Let's hear mbona anasuffer, mbona afike place, mbona afike point aseme hey, manze mi na regret na feel ni kama mambo haiko sawa. Anyway, yote tisa tu. Mama anataka kwa mtu ambaye anakutazama utueleze majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na ukalelewa wapi?
Mhm. Oh, naitwa Margaret Wangari Gatere. Nimezaliwa place inaitwa Pumwani hapa Nairobi. Nimelelewa Dandora. So
We ni mghetto, umezaliwa Pumu,
mimi ni mghetto. Yeah, nimelelewa Dandora D.
ukalelewa D, D phase,
Yeah. Phase 1 na phase 2.
phase 1 na phase 2.
Yeah.
Aha, life ukiwa mlesi ilikuwaje manze, ukigrow chuo nini, kupambana na wazazi pale home?
Eh, maisha ni ngumu 'cause inafikanga mahali umekosa, mzazi amekosa hiyo pesa ya school fees ya kulipia. So like umefukuzwa, unaambiwa na mzazi we fanyaje, juu we ni msichana, we jitume. Mi nilikuwanga naambiwa napewa do niende coach, niende nichukue mboga, nitoke hapo niingie kwa soko yake, nimpanguzie, ni maintain customers nini, nifungue. Ikifika jioni ndo huyo mimi nimekuwa mama mboga na katakata na katakata. Inafika usiku tunaenda tunafanya hesabu namrudishia do yake.
So ulianza kujituma ukiwa mlesi.
Yeah.
Ulijua kukatakata mboga ukiwa mless kabisa.
Yeah.
So inafikia point gani sasa tunataka tuingie kwa story, inafikia point gani chuo manzee hukuendelea? Dream yako ilikuwa gani ukiwa chuo? Ulikuwa unafikiria kufanya nini? Because kila mtu anakuanga na dream yake.
Yeah.
So tunataka kusikia dream yako ilikuwa gani na mbona sasa hukuendelea na masomo?
Oh, mi dream yangu by the way nilikuwa nadai kukuwa daktari. But wazazi wangu wakakuja katisha dream yangu kosa school fees, kosa kunilipia. So ilikuwa inafika mahali mimi ndo huyo nimeenda chokosh, nimeingia hapo kwa machokora kuanza kusakasaka chakula. In fact, mwenye amenilea sio mama yangu mzazi, ni sister ya my mom. Mamangu alikufa 2007.
Oh, pole.
So venye mamangu alikufa nikabaki ushago. So venye nimekaa ushago ndo huyu mimi nichukue ng'ombe nipeleke kwa iende ikule manyasi, ndo huyo niichukue nipeleke kwa maji kunywe maji. Ikifika at the end of the day wanataka maziwa. Na wakitaka maziwa mimi ndo nimeangaliwa. Ni hiyo ng'ombe kuna mtu anaenda kuikamua, wapike ugali watanipea hiyo maziwa. Unaona? So nikikosa kupewa hiyo maziwa inafika mahali nachapwa, yani natolewa nguo zote ninachapwa. Na sio kitu ndo ninachapiwa hakuna. Ni ile tu wanasikianga vibaya like nilizaliwa kwa hiyo familia kwa nini? Kwa nini niko hapo? Unaona? So ilifika mahali nikaambia tu God, God, wewe ndio unajua kwa nini niko hapa. Wewe ndio the reason why niko hapa. Nisaidie.
So shule ikabidi umedrop shule?
So shule mi nilimaliza hadi class 8. But ni ile tu kung'ang'ana, naenda nachukua mboga, nafanya nini nini, to side hustles. So ilikuwa inafika mahali hadi uncle akakuja akaambiwa akuje shule, akapewa hiyo fee structure yangu balance ilikuwa most. So ndo huyo akakuja akalipa, akakuja akaanza kugombana na sister yake nini. Kuzo wangu akakuja akaapia hapo, akakuja akaniambia, fanya aje, nataka tuende kwa auntie yako uchukue nguo zako. So venye mi nimeenda nikachukua nguo zangu, nikakuja nikaenda kwa uncle. Na hiyo design nilienda kuchukua hizo nguo zangu nilikuwa natupiwa kama mtoto wa street totally. Natupiwa manguo, ndo hiyo chukua, chukua, chukua. Nashindwa like hata karatasi huwezi nipea. Like huo mwanamke alikuwa anasikia uchungu, watoi wake walikuwa wanasoma. Watoi wake kusoma walikuwa wanaenda wanakuja na githeri. Wakuja na githeri au wanakarangiwa, mimi sikarangiwi. Napewa hivyo bila hadi chumvi, naambiwa nikule. Nakuja nachukua pillow, natandika hapo chini, mimi nalala hapo. Nachukua kaleso kama haka najifunikia ati nilale hapo hadi asubuhi. Ndio huyo mimi naamka asubuhi, nijitayarishe niende shule. Nikienda shule ikifika saa 2, mwalimu amekuja kuita na register ya watu wenye hawajalipa fees. Ndio huyo mimi niko wa kwanza, natoka naenda Monday to Monday. Hiyo ndo kazi. So nikashindwa like masomo ni ya nini? Unaona? So mimi nilikuja nikaingia seko, but seko yangu haikumalizika. Sikuweza kuachieve kenye nilikuwa nadai seko. Yeah.
Ah, pole pole, itakuwa sawa. Niko sure kwamba kwa kupitia kwa watoto wako uko na bidii, unataka uwasomeshe wao wapite venye mali wewe hukuweza kupita.
Yeah.
And indeed in God when you trust everything is possible, si ndio?
Amen.
Alright. Now inakuaje mama, unakuja story yako imenitishia kidogo, kusikia jinsi ambavyo ulikuja ukapata mtoto wa kwanza akapotea, sasa saizi umebakisha wale wawili ambao uko na wao.
Yeah.
And then the ways vitu ambazo unafanya ndio watoto waweze kukula, venye una survive ndio watoto waweze kukula.
Yeah.
Hebu tuanzishie hapa mwanzo, tunataka kuweza kujua ilikuwaje ndio ukaingia into relationships.
So mi nilikuja nikafika form 2 nikatoroka kwa kuzo. Kuzo alikuwa anaisha niambia kazini yako ishi Githurai, amehama place nilikuwa najua. So mi nikamwambia hapana, tukakuwa like tunabishana. Akatoka akaenda job kama hustle yake ya kawaida, mi nikatoroka. Juu kulikuwa na mfanyikazi, na mfanyikazi anaenda anafunga gate, anaendea kitu kama maziwa, akirudi naona gate imefungwa. So mimi nikapitia juu ya fence. So venye mi nimekuja nimepitia juu ya fence nikatoroka. Nikaanza sasa like si nilikuwa na tule tudo kiasi kiasi, nikakuja nikachukua gari nikaenda hadi Githurai.
Kwenda kutafuta kuzo yangu. But kwa hiyo situation ya kutafuta kuzo yangu nikapatana na mademu. Akaniambia, "Rada poa, uko aje? Uko poa? Mi naitwa fulani na fulani, unaitwa aje?" Nikawaambia. Tukaanza kuwa mabeshte hapo. Kafika mahali navuta bangi, nakula miraa nini, hadi mataptap, ni dawa gani sijatumia? Kuna. So hadi mashindano nilikuwa najidunga nini nini. Nafika situation hadi nauliza God, why? Why? So hapo ndo nikakuja nikapata ball. Kupata ball, nikaendanga nikatafuta kuzo yangu, nikampata. But sikutaka kuambia kuzo yangu situation yenye niko. Kuja ikafika place ball, obvious signs za mimba zinajulikananga. Nikakuja nikaumwa na tumbo, kanipeleka hosi. Kunipeleka hosi, nikakuja nikapimwa, akaambiwa niko na mimba. Akashindwa sasa nitafanya nini. Kujanga akapigia mama yake simu akamwambia, "We, iko hivi na hivi, hebu kuja." Kakuja akaniambia, "Sasa mimi huyu kazini yangu ni kazini yangu, lakini imefika mahali mi nimeshindwa. Abu endeni kwa anko yake muongee na yeye." Janga akanipeleka kwa anko, akaambiwa niko na mimba. Akaulizwa, "Sasa mnataka aje?" Sasa anko kuuliza, "Sasa mnataka aje, mi nitasema aje?" Mi nilibidi nimemnyamazia kwa sababu sina otherwise. Kuja akaniambia aje, "We fanya aje, we mchukue, nitakuwa namsaidia akiwa kwako." Nikamwambia ni sawa. Anti akasema ni sawa. Sisi tukaenda na yeye. Kaenda nikakaa Murang'a, nikakaa, nikakaa, nikaanza kufanya kazi mzito, nikakaa, ikafika mahali nagonjeka, naenda hosi nalazwa. Ndo huyo mimi tena nilikuwa nimegonjeka boils. Balls hizi ndo hizi zimekuja zikaanza kutoboka, ndo huyo niende nifanyiwe nini operation tolewe. Tokea hapo kichwa ndo hiyo imeanza kuniuma, sioni totally, niko blank. Nikashindwa, God, unatakaje na hii maisha? Na hiyo time niko na ball.
Na mwenye hii ball anaonekana?
Unaona? Ehe. Mwenye ball haonekani, simjui. Ni ile time nilikuwa natumia mataptap.
Damn, hebu turudi. Kwani ukitumia mataptap ulikuwa unaenda na anyone?
Hiyo time ni time natafuta kwa kulala, kwa kukula, sina any. Unaona? Nifika place hadi nasema, "Hey, enough is enough." Unaona?
Leo unalala hapa,
Leo nalala hapa, kesho niko hapa, kesho kutwa niko hapa.
Na ni machali wote.
Nao ni machali wote.
Na hakuna mwenye anaweza kuruhusu ulale mpaka asubuhi bila kukuguza.
Bila kukutumia. Unaona?
So hapo uko na ball na hujui hata ni ya nani.
Hapo niko na ball na sijui ni ya nani.
Unaendelea kuwa msick na ndio bado unaenda clinic.
Bado naenda clinic. Nikaenda nikalazwa hospitali. Kichwa ndo hiyo, anti yangu anakuja, hata simuoni. Mimi alikuwa anakuja ananiambia, "Unajua by the way nilikuwa anakuja hadi nakuona. Haunioni, sifanyi kitu. Niko hapo na complain, naambia daktari kichwa, kichwa, kichwa." Mimi na kaburi tulikuwa hivi. The same. Kichwa imeniuma totally. Na sasa niko na ball. Kakujanga daktari kuna daktari alipigiwa diwa majuu. Alikuwa na travels kutoka majuu akuje Kenya juu yangu. Nimedungwa hii shindano, nikadungwa hii, nikadungwa. Hakuna shindano nafanya kazi totally. Niko tu hapo. Kafika place God akaguza tu daktari mmoja akaniandikia dawa. Anti yangu akaenda akanibaia. Kutoka hiyo siku sijaiumwa na kichwa venye nilikuwa naumwa totally. Na bado hiyo time niko na ball. Ikafika time ya mtoi sasa, maji imekuja ikabust kwa barabara. Si ndio hiyo tuko harakati anatafuta gari. Nikaingizwa kwa gari. Unajua after maji imetoboka ni uchungu yufuata. Mimi hakuna uchungu nilipata. Nilikaa hiyo Saturday, Sunday, Monday, na kuja kuzaa mtoi Tuesday.
Maji ilipasuka lini?
Saturday,
Unakuja kupata mtoi
Tuesday.
na usikii uchungu.
Na sisikii uchungu.
Ehe.
Daktari hadi wakakuja akashindwa shida ya huyu msichana ni nini. So hiyo time mtoi amekuja, mtoi nimezaa yellow, totally yellow, kutoka kichwa hadi kwa shingo. Mtoto alichoka akakufa, alikuwa ashapupua hadi kashindwa, God, unatakaje na hii life? Mtoi ndo huyo Doki akakuja akaniuliza, sasa unatakaje? Huyu mtoi unaenda na yeye ama anabaki huko? Nikamwambia daktari, mimi napeleka mufu wapi? Kwetu hakuna kwenye nitaenda kumzika na sina kwetu. Sina specific ati nimeambiwa huku ndo kwenyu. Kaambia doki, wewe fanya aje, uende umzike. Sasa tu na hiyo story. Lakini iliniuma totally, first born wangu iliniuma. Yeah.
It's okay. Pole. Naam, wakati wa kupoteza mtoto ukakao kwamba umepoteza mtoto wako wa kwanza, unarudi wapi? Unaanzia wapi life?
So hiyo time nilikuwa Murang'a. Nikatoka, nikakaa, nikakaa, nikakaa. Nikatoka nikapata pesa, nikarudi Nairobi. Kaambia anko yangu nimekuja. Nimekuja tukae chini,
Tuongee.
tuongee. Uniambie sasa pesa yangu iko wapi? Nateseka hivi vyote, mlikuja mkashikana kama familia, mkauza plot. Na hakuna share hata moja nimepata. Nateseka hivi vyote juu yenyu. Unaona? Hakuna mtu anataka kuniambia anything. Wamenyamaza. Yeah. Uncle.
It's okay. It's okay. So hapo umetengwa, uko wewe peke yako.
Yeah.
Ehe. So unarudi street ama unaenda kukaa wapi? Ndio sasa ukuja kuanza kupata watu wengine sasa.
So hiyo time uncle akakuja akapigia auntie yangu mwenye nilikuwa nakaa na yeye. Akakuja akamuita, akamwambia sasa hapa kwenye imefika inabidi huyu msichana tu arudi ushago. Akampea do. Hata do alimpea I think ni so 8 nifikishwe hadi ushago. Na sasa hiyo siku kumpea pesa nifikishe stage. Alienda akapeana hadi kwa nini? Kwa sacco. Akaambiwa afike hadi ushago, asijaribu kurudi. So hiyo time ndo huyu mimi nimepelekwa ushago, nimefikishwa.
Okay.
Unajua kwenye ninashukia lazima nichukue nduthi nifikishwe hadi mtaa. Sina any. Sina. Ilibidi nimeambia mtu wa nduthi, wewe fanya aje? Ni pesa niko nayo ni 150. Na kama itanifikisha ni sawa. Sina do ingine. Akaniambia sawa, wewe kalia twende. Uzuri watu wa huko wanajua mtaa kwetu, ushago kwetu. Wakanifikisha. So venye nimekuja nimefikishwa, nikaenda kwa auntie yangu. Sasa sister, brother ya mom, last born wake.
Yes.
Nikaenda nikatulia kwake. Kwa kunako kazi, mtu anafanya excess kuliko venye ulikuwa unafanya. Lakini nikasema yote tisa kumi nitang'ang'ana. Kwa hiyo situation akaona kama mi ni mzigo kwake.
Ya, umemletea mzigo.
Nimemletea mzigo. Unaona?
Yes.
Mi mwenyewe ndo huyo akaniambia wewe fanya aje? Huyo anko yako mwenye alikupea pesa tunampigia. Akutumie pesa uanze kujikalisha. So nyumba yenye nilienda nikatafutiwa, we mwenyewe hata huwezi ishi. Iko na shimo. Yaani ushaiona nyumba iko na shimo, nyoka inaweza apia. Na kwenye nalala ni chini. Baridi. Sina blanketi, sina nini. Niko nguo zangu ziko tu hapo. So nachukua nguo zangu ndo najifunika, at least nipate kwa kulala. Anko yangu the next day akakuja akanibuyia ka mattress. Akakuja akanibuyia ka blanketi. Blanketi nimebaiwa ni kama ya seko, mtoi wa seko. Nikaanza kujifunikia. Naamka asubuhi naenda napiga hustle. At least nimekuja nimepata kazi. Kazi yenye nimekuja kupata ni ya kuchuna nyanya. Na si kadela, na si kwa mtu mmoja. At least niweze kupata pesa ya kufanya nini? Kukula. Ndio huyo mi nimeenda nimepiga kazi. Nimekuja at least nimesema leo nimekuja nimepata so 3. Acha nifanye aje hizo 3, acha ni manage. Juu kuna time kazi kuja inafanya nini? Inaisha. At least kazi kusema kuisha inaisha, mi nitakuwa nimejipanga hadi na ka shopping hapo. Kakuja nikafanya kazi, nina save, nina save, nina save. Kakujanga nikaanza kubuy tu vitu twa nyumba, kakitanda, nini. But blanket ukumbuke ni ile ya secondary. Mimi ndo huyo nimeanza kukaa sasa, nimeanza kuadopt maisha wapi? Ushago.
Kakujanga nilikuwa na beshte yangu alikuwa huko tu ushago. Tukakuja tukapatana na baby daddy wa pili. Kuja akanionyesha, hey, kwaje nini, tukaanza kuongea, akanipiga Kiswahili, kaingia box.
Mapenzi.
Kaonyesha venye mapenzi ananipenda.
Kumbuka kwamba uko na roho imevunjika.
Bas. So I'm trying to collect those hizo hearts zimevunjika vunjika nilete pamoja.
Nyumbani hupendwi. Pamoja.
Nikadhani huyu ndo atakuwa more better. We, better the devil you know than the angel you don't know.
Kumbe.
Na huyo mimi nikakuja tukaanza kupendana, nikapata ball ya pili. Sasa kupata ball ya pili akaniambia aje, we fanyaje, enda kwa madhe kwa madhe for the time being. So kijana akakuja akapata job. Kuja kupata job alipatanga ushago kwao but town center. Na ni job fiti inamlipa poa. Kijana juu alikuwa mang'aa, akaona ah, kuliko mimi mko mnanichukua kutoka huko ushago ndani, si nijikombole nyumba hapo ka town center itakuwa more better.
Yeah.
Mkoro wake naye akakasirika, akaona kama mi nimekuwa mzigo excess. Kaniambia fanya aje, we jipange ile siku unaenda. Na fare si ati ananipe. Mi pigie tu anko yangu tena nimuitishe do ya shamba. Juu kuna shamba nilikuwa nimeachiwa. Unaona?
Yes.
So ndo huyu nimempigia simu. Awe acha kunisumbua. Unataka nini? Nikamwambia nataka pesa yangu anko. Sitaki maneno nyingi. Akanitumianga na hakunituma hadi za kutoa. Mimi ning'ang'ane na mizigo zangu, nikaenda hadi kwenye baby daddy yako. Si mimi napiga tu simu nawaambia nimefika pali fulani.
Yeah.
Mother in law ananiambia fanya aje, umefika fika mahali fulani, tafuta gari za kwenda nini place fulani. Si ndio huyo mimi nimeenda nikazichukua. Kufika hapo nikapigia baba mtoto nikamwambia we, mimi nimefika, hebu nikujie nimechoka. Akanikujia na pikipiki. Si nikaenda kwake. Kwake by then nilienda nikapata kitanda peke yake na nguo. So mimi nikakuja nikamwambia hiyo siku akakuja akanibuyia food nikakula. Hiyo the next day nikamwambia mimi chakula ya hoteli sitawezana. Juu alikujanga akanibuyia chakula akazipata tu hapo. Nimeshikashika nikaachana nazo. Ndo huyo mimi nikatoka hapo. The next day nikamwambia hebu niletee gas na uniachie pesa nibuy tu vitu. Unajua mwanamke ndo nyumba.
Yeah, sure.
So mi ndo ni mimi nikaenda nikanunua vitu za nyumba, tusufuria nini, nikapika hadi chakula usiku nikakula. Hiyo the following day mwanaume ameanza kuchange, anaanza kunionyesha sasa true colors zake. Ndo huyo tena ametoka amefika usiku saa 7 za usiku na gate yenyewe ukumbuki inafungangwa saa 4. Ndo huyo mi niko na mimba sijakula. Ndo huyo tena napiga simu kwa watu wa kazi, ananiambia we, sisi tulifunga mapema, but nilimwona na mwanamke wameenda wapi? Kwa klabu. Mi nitafanya nini? Kamwongojea, nikakaa, kanipigia simu, akafika kwa gate, akaniambia sikuje unifungulie. Nikamuuliza umetoka wapi? Mi ni mwanaume hufai kuniuliza. Nikamwambia ni sawa, kumbuka huku ni kwa wenyewe, hujui uko kwenyu, umetoka wapi? Akaniambia nimetoka huko na mabeshte zangu nini nini. Nikamwambia sawa. Kuja nikamwambia hebu niekele maziwa, nataka kunywa maziwa. Akanipe maziwa. Nikakuja ikabidi sasa mimi ndo huyo naende niongee na landlord, at least anipe funguo za geti nifanye nini? Nimfungulie. Nikaenda nikamfungulia. Mimi juu mtoto alikuwa amekataa mambo ya pombe, nikachukua nguo nikatandika hapo chini, nikalala. Na the following day mi sikuweza kukaa na yeye, nikatoka nikaenda kwetu.
Sasa hiyo uko na mtoto.
Niko na mimba.
Uko na mimba.
Yeah. Kwenda kwetu mi nikafanya nikasema acha nikaekae kwetu. We kapigiwa simu, halo, uko wapi? Niko kwetu. Wefanyaje? Hebu kuja nyumbani haraka, kuna emergency imetokea. Kaambia ni sawa. Nikamuuliza emergency gani? We kuja. Kufika, kitu ya kwanza niliuliza iko wapi gas? Juu niliacha kwa nyumba gas.
Na kwenye ninaenda si kwenye nilikuwa nakaa. Nimefika ushago kwao sasa. Kamuuliza iko wapi gas? Akaniambia tutaongea. So mi nikajaribu kufind out kwenye gas amefanya nini? Ampeleka. Alienda akachukua akaenda kuuza kwa klabu 2500. Na ni complete. Nikamuuliza sawa umeuza iko wapi pesa? Amekunywa. Totally ni mlevi. Nikashindwa God, naanzia wapi? Nimefika ushago, hakuna kitu ya kukula, hakuna kitu ya kukunywa. Ye mwenyewe ni mlevi, hanipei pesa. Nitaanza aje? Nikaambia Mungu nipe nguvu. Nikaanza sasa maisha ya kuadopt huko sasa. Walikuwa na shamba, walikuwa wamemesha tuterere hapo. Nabaika mchele nusu. Nachukua huko jiko ya kwao ni ya mawe, ni ya nini? Hii ya mawe tatu naweka kuni.
Yeah.
Ndo huyo mimi ninaenda kutafuta kuni, naziweka, napika kamchele kangu nakula. Mtu bado amegojea hapo akule mchele na si pesa ametoa. Mimi mwenyewe nitafanya nini? Nikaambia na watu wako mimi ndo namzoesha ujinga. Kama hakuna pesa anatoa, wewe pika chakula kula. Osha di vyombo, kuja kuuliza pesa ya chakula namwambia hakuna. Ndo huyo mimi mimba ikaanza kunionyesha. Akakuja sasa ile club alienda kuuza gas akapata job. Pesa ya chakula hakuna. Amekunywa na malaya. Mimi ndo huyo nang'ang'ana na mimba yangu. Kafika place ananipiga na hiyo ball. Kimuitisha do. Nimeenda nikampata kwa klabu na wanawake. Hata sitaki kujua ni nani, kwa hiyo inihusu. Kenye inanihusu nipe pesa. Mimi niko njaa. Hana pesa. Ananipiga hadi mbele ya mabeshte zake. Kifika usiku mtoi hataki kukaa kwa nyumba. Napika chakula lakini sitaki yangu. Natoka naenda kwenye yako. At least niende nikae, at least mtoto atulie. Kwa alikuwa ananisumbua. Ndio huyo mimi imefika time imekuwa like kama ni mazoea yangu kwenda wapi? Kwa hiyo klabu. Akiniona naenda kumuita. Akiniona najua ni kawaida tu. Ugali ya nyama ya nguruwe naenda nakula, natulia. Tunatoka hapo hadi saa 9, saa 10 ya usiku. Tunaenda kwa nyumba. Akiwa mlevi after amenipiga. Nikaambia Mungu nivumilie, atakuja tu kubadilika. Mwanamke ni wa kujipea nguvu tu.
Yeah, sure.
Ndio huyo mimi nikajivumilia, nikakuja nikapata mtoi. But huyu mtoi nilikuja nikapata mapema before time yake ifike. Juu unaona nilikuwa nishazoea kupigwa. So hiyo uchungu ikazidi, ikazidi, ikazidi. Kwa sikuwa na doza kwenda hadi hospitali.
So siku hazikuwa zimefika yani.
Siku hazikuwa zimefika, alitokanga mapema. But Mungu wangu mzuri alikuwa amefikisha, unajua at least kilo kutoka kilo 2, 2.5 kwenda juu, at least mtoi hakai kwa hospitali sana. Yeye alikuwa na 2.7. At least akuja nikaambiwa huyu mtoi ako sawa. But kumbuka niko na ile mauchungu. Mtoi nimemzaa but niko na pain. Nikaambia Mungu wangu nisaidie. Nikakuja tukakaa, tukakaa. Watu wa kwetu wakakuja, wakaniona, wakaniletea shopping. Wakakuja akampe pesa kwa bahasha. Akasema juu mtoi wangu sijamrudisha kanisa, acha nifanye nini? Mrudishe church. Nikaenda nikarudisha mtoi wangu church. Mimi ndio hata nilisikia aibu, nikamwambia shika hii thao juu nilikuwa nimeivunja. Akaina punch, mimi nikaina punch. At least ile tukave ile nini? Ile aibu. Mtoto wangu tukamrudisha kanisa. Ikifika masaa ingine nikitoka church nikipitia kwenye yako, hana do. Mimi inafika mahali na nyonyo na nyonyo na mtoto hadi naanguka kizunguzungu. Mimi ilifikanga mahali natoka tuseme kwa nyumba hivi. Sijui venye nimefika kitchen na kitchen, kutoka kwa nyumba hadi kitchen ni mbali, ni distance. Nyumba yao imekavwa east side iko na makaburi. So mi niko karibu na makaburi. Babake ndo huyo ameanza tena kunisumbua, anataka kunirape. Hataki kuniona, anataka tu yani pombe yake ikimlocate na mlocate kwangu totally.
Yeah.
Nashindwa ni nini. Ikafika mahali familia inaanza matusi, aibu dogo dogo. Kashinda nguo mbona? But ukumbuke ile time kazini yangu amekaa, walikuwa wamekuja akakopa chakula. So kuja kukopa chakula, si anajua obvious watampe do. Akuja nini? Asettle hii nini yenye iko mbele. Alienda akakunywa. Na anakuja akave hii deni yenye iko mbele. Mimi nasimamishwa na watu na wananiambia, unajua mzee wako alikuja akakopa chakula. Nikamwambia we, ni mimi mumenipe? Hapana. Mumepe nani? Yeye. Abu mkimuona tafadhali mumuitishe. Mimi sina kazi, sina nini, mimi niko. Nimekuja tena nimekuwa msick. Place naambiwa niende operation. Nenda nipigwe kwanza picha nionekane. Shida iko wapi? Ndio niende operation. Nikimuitisha do hana. Pesa yenye nilipewa ni 10 bob. Na sasa unahitajika na picha. Na picha unajua ni pesa. Yeye mwenyewe hataki kunipea do. Nilipongwa 10 bob, akaniambia hiyo ndo ako nayo mbele nyuma. Nikashindwa nitafanya nini. Nikatoka hapo nikaenda kwa nyumba. Kaambia beshte yangu juu nilikuwa na do kwa M-Pesa. Nilikuwa na 50 bob kwa M-Pesa. Fanya aje niende mchele. Ama uniende keki, nitengeneze maji, niweke sukari maji baridi, niweke sukari nikunywe juu nakufa na kiu ya chai. Na nanyonyesha. Asubuhi nikiamka hiyo ndo nilikuwa nakunywa. Maji, naweka sukari nakunywa. At least nisikie nimekunywa nini? Kitu. So kuna time kuna brother yake ako hapo. Huyu brother yake alikuwa anaishi akinisaidia. Akuja akamwambia aje, wewe ninaona unataka bibi yangu sana. Akamwambia acha nikwambie bro, mimi namsaidia. Huyu ni kama sister yangu ule mdogo. So mimi nataka kumsaidia juu naona haujiwezi. So the only option nifanye nini? Nimsaidie. Ilikuja tukakaa hadi chini meeting. Hadi na babake mdogo. Akauliza shida ni nini? Akaambiwa we, iko hivi na hivi, huu bibi yangu ninaona anataka kuchukuliwa na bro yangu mkubwa. Akuja akamuuliza ni ukweli? Akamwambia hapana, mimi ni kumsaidia namsaidia. Huyu ni kama ule sister yangu mdogo. Na siwezi taka kuona akihangaika. Na ako na mtoto bado ananyonyesha. So kijana akakujanga akabeba msalaba ya yenye sio yake. Huyo kijana yani hana bibi but ako na ile utu ya kusaidia. Ikafika mahali God akakuja akamsaidia. Akakuja akapata kazi Nairobi. Mimi nikaona kuliko madharau nyingi juu natusiwa, naambiwa wewe ni umbwa sana, matako, toka hapa. Unafanya nini kwa hii familia? Yani insult totally. Nikaendanga kwetu Murang'a. Kwenda kwetu Murang'a, nikakaa, nikakaa. Akanipigia simu akaniuliza, halo, uko wapi? Nikamwambia niko kwetu. Wapi? Murang'a. Sawa basi fanya aje siku fulani na fulani nakuja. Nikamwambia sawa. Akakuja. Can you guess what? Imagine place ya kwanza kupitia alipitia klabu kukunywa. Na anakuja ati kwa my in-laws wake. Utawezaje kuongea na in-law wako ukiwa mlevi? Totally. Kuja wakaongea. Kaambia we fanyaje? Kuliko mambo nyingi. Jaribu juu chini upunguze hiyo pombe. Juu auntie atakusikiza. Hapendi mtu mlevi totally. We jaribu juu chini ufanye nini? Punguze pombe. Akaniuliza sasa nitakula nini? Nikamwambia we, hebu jaribu kutafuta miwa, at least nione miwa yupunguza nini? Pombe.
Yaani ulikuwa unamjaribu, unamsaidia in any way.
Najaribu in any way.
Yes.
Venye atafanya nini, atapunguza pombe. Akatafuta miwa akakula. At least ikashuka shuka. Akakuja home akaongea na auntie. Nikamwambia auntie, mimi fanya aje? Mimi sitarudi kwake. Kusi huyu mtu namjua. Auntie, unakumbuka kuna time umeniambia ulikuwa karibu kupigwa na watu venye nilikuwa nimekonda. Na the same person ndo unataka kunirudisha kwake. Nimekonda, mimi naanguka. Nguo nilikuwa nachukua nazifunga hadi na kamba.
Ni venye hazinitoshei. Mtoto ndio huyo ananinyonya kuninyonya. Akakuja akaniambia mwanamke ni kuvumilia na mwanamke hujenga boma. Akamwambia hata beta yangu iharibike sasa. Hataki kunisikiza auntie. Nikamwambia sawa, acha nirudi tu. But nitakuja kukuambia. Tumekuja Nairobi. Hata tujamaliza mwezi, kisanga ikaanza kunipiga. Pombe, halipi nyumba. Ndio hiyo stima imekuja imekatwa, amekuja akarudisha. Inakatwa, yanakuja kurudisha, wakosananga hadi na mtu wa stima. Nyumba ndio hiyo analipa kama nyanya ya 3 10, 3 mbao. Leo akipata soa anapeana, akipata chwani anapeana. Hadi mwenye nyumba akashindwa kweli ni biashara wako nayo ya nyumba. Kafika place hadi anaambia mabeshte zake, hebu enda unitie bibi na usiongee na nguvu mwenye nyumba asisikie. Namwambia akitoka atoke tu pole pole. Kitu ya kwanza namuuliza iko wapi pesa ya rent? Sina. Sasa unataka nifanye nini? Ati twende ukule kwanza. Kamuuliza chakula ni muhimu kuliko kwenye unalala. Kaniambia twende kwanza tukule. Can you guess what? Ile time nimetoka, venye nilitoka hivyo, mwenye nyumba si alijua. Alikuja akaeka hadi kufuli. Sisi hao tumeenda hadi stage kuripoti tumefungiwa nyumba. Na kufuli yenye imewekwa ni ya jirani. Alienda akaombwa kufuli akafunga. Kuja kuingia kwa nyumba tunapata hakuna kufuli, jirani alisema kufuli yake ilali nje. Sisi tumekuja tukaingia kwa nyumba. Tukalala. The next day asubuhi tukakuja tunabishiwa. Mambo ni mawili, pesa ama tutolewe vitu nje. Akasema hana do. Akaanza kuzitoa zote. Toka, toka, itoka. Nyinyi tokeni haraka. Nikamwambia mzee aje. Hii ndio mambo sikuwa nataka. Nilikuwa naishi ndiye nakwambia uhame, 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 utaki. Sasa ona aibu zenye umeleta. Toka enda utafute tu nyumba, mimi nikalishe vitu wapi? Hapo zisiende. Akaenda akatafuta nyumba akapata. Kuja akaambia tena mtu wa nyumba, wewe fanyaje? Nyumba nitakulipa nini? Hii wiki on Thursday. Hiyo siku ilikuwa Monday. Kamuuliza uko sure atalipa hiyo Thursday? Akaniambia eh. Na ukumbuke kazi alikuwa anafanya ni ya makanga na anapata doka dela. Akipata pesa halipi nyumba. Pesa inapotelea kwa wanawake. Kuna time hadi kuna dem amepiga simu, mimi nimechukua simu yangu nimepea mzee asikae mteja. Mimi nachukua simu yangu nampe. Anachukua naanza kuweka namba za wanawake kwa simu. Mwanaume akipigiwa simu hataki kuchukua saa 2. Nikamwambia twende unipeleke shopping ninunue vitu kwa duka. Hataki, ati ataonekana na huo mwanamke. Kamuuliza huo mwanamke ni muhimu sana kuniliko. Akaniambia hapana. Tukaenda kununua shopping, tukarudi. Akaniambia dakika moja, acha niingie hapa nikuje. Nikamwambia sawa. So unaona mimi ninaenda kwa nyumba but ni ile namchungulia. Nilienda nikaona amehaga hadi mwanamke mwingine. Akaona isitoshe, wakaenda. Nilikuwa na mtu kwa klabu saa 4 ya usiku. Akatoka hapo. Mimi ndo huyo nimempeleka hadi kwa nyumba akiwa mlevi. Kufika kwa nyumba, mwanamke akapiga simu saa 5. Nikachukua, tulikuwa tumelala, nikachukua. Halo. Bupe mwenye simu, nataka kuongea naye. Kamuuliza unataka nini? Si ninajua obvious nilimark sauti na nikamark sura. Kamuuliza unataka nini? Nataka kuongea na mwenye simu. Kaambia umbwa malaya. Sema kenye unasema. Umbwa malaya nini nini? Akaanza kunitusi. Nikamwambia kama unajifanya wewe ni mwanamke tosha, tupatane katikati ya barabara. Uniambie nani mke, nani wa kuletwa. Unajua dema hakutokea. The following day akaenda akapatana na yeye. Ati unajua bibi yako amenitusi sijui nini. Nikamwambia acha nikwambie huyu ndio shetani. Beta hivyo hujatokea, juu angekupiga. Mimi napigania kitu ninajua. Huo mwanaume nikipatana na yeye alikuwa mgonjwa.
Alikuwa na H. pylori. Nilitwanga 2500 and it was on December. 2500 nikampeleka na private hospital kwenda atengenezwe. So nikipigana najua napigania vita gani. Naona? Nikasemanga ni sawa. Mwanamke si alikataa kukuja na akapatana na yeye. The same week si ndo tumefukuzwa. Janga akapata nyumba. Thursday ikafika, hana do za nyumba. Kaambia acha Sunday. Sunday ikafika, anampa nusu nusu. Huyo caretaker alimwambia mimi sifanyangi kazi ya biashara na nyumba. Mambo ni mawili, ulipe nyumba ama tuachane na wewe. Na sasa si mimi utadili na mimi, utadili na mwenye nyumba. Mwenye nyumba ikafika place ananipigia hadi simu. Na namba ilibidi sasa hadi nimepeana yangu. Nikapigiwa simu. Halo. Ulisema aje story ya nyumba? Akamwambia acha mzee akikuja nitafanya nini? Nitampe simu at least muongee na yeye. Afanye nini? Alipe nyumba. Najaribu kumficha makosa but hataki kufichika. Ndo huyo yeye kafika place anatoroka. Ndo huyu mimi sasa nimeachwa. Mi ndo nyumba, mi ndo kila kitu. Ikafika place akaleta kisanga kwenye alikuwa ameniacha tu. Kuleta kisanga, hii kisanga yote inaletwa ati juu nimeambia mwanaume mwingine anipeleke kwa nyumba na ni saa 7 za usiku. Alichukua mtoi akaweza kumtembesha. Saa 7 za usiku, than utembee mchana, yeye anatembea usiku. Akaanza kubeba mtoto. Sasa mimi naona ilibidi nimeambia huyo kijana afanye aje, peleke hadi kwa nyumba. Juu ni usiku pia dangerous za dem zinakuanga high risk than za nani? Za mwanaume.
Tuchele.
Mi akanipeleka. Nikamwambia fanya aje, burudishe hiyo gate. Juu unaona sasa ni December na watu wayuko wameenda ushago. Kaambia sawa. Mi kufika kwa nyumba, nyumba imefungwa na ndani. Kaingiza kamkono nikafungua mlango. Kufika kwa nyumba mi sioni mtoto. Mtoto hayuko. Ameenda na babake. Kaambia huyo kijana, wewe fanya aje, wewe tulia kwanza hapo nje. Nivae trouser yenye at least iko na joto, tuende kutafuta nani? Mtoi. Na tuende turipoti. Kaniambia sawa, nikavaa trouser. Na venye tunatoka hivi kwa gate, ndo huwa wanakuja na mtoto wake. Kamuuliza umetoka wapi? Malaya we, umbwa we, sasa umeona haijatosha. Unileta mwanaume hadi hapa kwa nyumba. Eh? Kaanza vita, kaanza kunipiga. Ambia mimi nipe tu mtoto wangu, sitaki mambo nyingi. Bana, mtoto sikupei, sio wako. Muuliza sawa, sio wangu, nani alizaa? Hata kama ulizaa mtoto sio wako. Ambia sawa. Hataki kunisikiza mwanaume. Kafika place amepigwa hiyo usiku. Kupigwa akakuja nikaambiwa usijaribu kufungua hadi mlango. Funga gate na kufuli na ufunge mlango na kufuli. Ujifungie na ndani. Si mimi nimejifungia na ndani. Amekuja sasa kuanza kupiga pole. Sasa ati juu amejua kisanga yenye imefanyika. Aki babe sitarudia. Aki babe pole. Pole sitarudia aki babe. Si unajua venye nakupenda, nikamwambia shauri yako. Wewe na upendo zako, kaa huko nje. Hiyo siku akalala nje. The following day sasa si ndio tunakuja kuachana officially. After amenipiga na sasa ananipigia kwenda kwetu na hataki niende kwetu. Juu hataki niende nimseme. Unaona? So mimi ndo huyo nikakuja. Nikaenda kwetu na kiburi. After sasa venye amepigwa. Before juu mimi nilitravel usiku. Before hiyo siku mchana akaenda akachukua P3 juu amepigwa hadi na caretaker wa plot. Unaona? Kuchukua P3 ati anakuja anataka kushikisha huyu mtu. Na huyu mtu alikuwa ashachukua hadi P3 yake. Sasa unaona wako na kesi wote. Akatoka akaenda kwa mama yake. Akamwambia unajuaje? Mimi nimepigwa, nimeumizwa. Nataka unipeleke hospitali. Umeumizwa eh. Fanyaje? Mama yake uko na pesa? Akamwambia we, mimi hata sina shilingi. Ndatoa wapi pesa na kijana wenyewe anipei pesa?
But kumbuka uncle yangu alikuwa amenitumia 1600. At least nijipange nayo juu ni Christmas.
Nayo.
Lakini sikutaka kumtengenezesha. Ushaitengenezesha mtu then anakupiga. Kasema hiyo ujinga sitafanya tena. Kasema enough is enough. Sasa hii ndo time nzuri ya kuachana na yeye. Nikatoka nikaenda ushago usiku, kafikanga kitu saa 9 saa 10. Kufika saa si nimepata nduthi ziko hapo juu ni mwaka mpya, watu washarukisha mwaka mpya, watu wako nje. Nikapanda senke nikafikishwa mtaa home. Hata sikukaa sana, nikakuja nikapata shauza nyumba. Hizo vitu zote za nyumba zilikuanga ashaziuza. Si zangu mimi nilikuwa nimepea beshte yangu nikamwambia hebu nikalishie nazo kwa sababu mimi nikikuja nataka kujikalisha.
Njoo.
Akaniambia ni sawa. Ashakuja akashauza kila kitu. Namuuliza sawa, umeuza kila kitu, tunalala wapi? Twende tulale lodging. Namuuliza lodging na mtu ako na nyumba. Twende tulale lodging, kesho asubuhi tuamke twende wapi? Ushago kwetu. Mimi kujifanya Msamaria mwema, nikaenda tukalala lodging. Tukaamka asubuhi. Kuamka asubuhi, nikamwambia aje, mimi sitaenda na hizi nguo zenye nimetoka nazo kwetu. Ngojea niongoje huyu mama mwenye nilimpea bagi yangu akuje atoke job. Akaniambia ni sawa. Akaniambia hapana, sitamwongojea. Wewe fanya aje? Tulia hapo. Acha niende nikununulie nguo na ninunulie hadi mtoto nini? Nguo. Mtoto alikuwa ashaanza kuchomwa hadi na pampers. Juu amekaa nayo usiku mzima, hii ni mchana mzima. Nikamwambia sawa, fanya aje kwanza, hebu kwanza nipe pesa ya pampers. Nikamwambia acha ninunue nguo, nikuje. Si unaona sasa ashapata pesa venye ameuza hizo vitu za nyumba. Akaenda. Venye alienda si ati alienda kuja na nguo. Alienda akakuja tu mikono tupu. Akaniambia fanya aje tuende. Nikamwambia mimi siwezi enda juu nasikia ninachomwa na hiyo joto. Akaniambia hapana, tuende, utaenda kuogea mbele. Nikamwambia ni sawa. Tukaenda tao. Tukaenda tukapanda gari za kwao. Tulifika kitu majioni. Kufika, si lazima upande nduthi ndo ufikishwe mtaa. We. Mtu ananiuliza uko na pesa ngapi? Nikamwambia we, mimi sina hadi shilingi. Mimi hapa niko na so yenye imebaki. Nikamwambia sawa. Uko na so hii? Sawa, tupande. Tukapanda. Tukaenda wakiongea na huo mtu wa pikipiki akamwambia acha nifikishe familia nyumbani ndo nikuje nikuli. Hakutokea. Alikaa nyumbani. Mtu wa pikipiki akamwongojea, akamwongojea, akamkosa. Nikamwambia fanya aje, nikamaliza hiyo wiki juu tuliingianga on Thursday. Nikamwambia wewe fanya aje, acha niende nifanye nini? Nitulie home. Auntie ni mgonjwa. Akaniambia ni sawa. Enda tulie home kwenyu, nitakukujia Sunday. Si ilikuwa Thursday. Unaona sasa kwao nimemaliza one week. Niende nimalize hizo siku 3 siku 4 kwetu ndo anikujie. Akamwambia ni sawa. Kumbe hadi kuzo wangu alikuwa amekuja na tulikuwa tumemake hadi deal. Akamwambia we, venye umekuja hata umefanya vizuri, mimi usiniache, tunarudi na wewe Nairobi. Akaniambia ni sawa. Si unaona tuna make communication tu ya simu. Nikapanda pikipiki nikaenda. Tulitoka kwa auntie kitu saa 1, tulikuwa tunafika Nairobi saa 2 saa 3. Ninaanza wapi? Sina pa kulala, sina nini, sina nini. Kaambia mwenye nyumba, we fanyaje? Kwenye tu nilikuwa naishi na ule mzee. We fanyaje? Acha univumilie, nikipata do nitakufanya nini? Nitakulipa. Kaniambia ni sawa. We ingia. Juu niko na hadi mtoi. Na nimetoka ushago hadi na mattress. Tumeanza maisha ya kulala wapi? Chini kwa floor. Tukalala. Tukalala. Pesa landlord anapata. Niko na kazi. Sina any. Nikaishi maisha ya kwanza kustruggle. Ndo huyo mimi mtoto anataka chakula. Mam niko njaa. Mam nataka. Mam nataka.
Naenda nabangaiza mtu namwambia, "Hey, usinipe mbao. Shika. Na at least nabuyia mtoi wangu. Hata kama atakula one meal per day, akikula at least jioni, tutaonana naye lini? Jioni hiyo ingine. Nikipata at least tuseme kama ni chwani, najua at least ako na tumeal tungapi? Tuwili. Atakula lunch na kula jioni. Hiyo maisha ikakuwa ngumu, ikakuwa ngumu. Kiasi mi sikuli. Nikakuwa sasa nimeanza kugonjeka pneumonia. Inanikula mbavu. Mimi ndo huyo, kupumua ni shida. Kasema acha nitoke, niende hosi ya gava hapa Mareba, nifanye nini? Nitengeneze. Naambia yako ni emergency. Juu hiyo pneumonia imeingia hadi wapi? Kwa mbavu. Inanikula side moja sasa hii side. Bado mtoto wangu anataka chakula. Sasa imefika mahali mtoto wangu nguo zake zimeanza kuraruka. Nguo zimeanza kuisha, zingine zimeanza kuwa ndogo. Nitafanya nini? Majirani wakaanza kunisaidia. Wakafika mahali akaniambia pia mi nawazoea. So wameacha hadi msaada. Nikakuja nikakaa, nikakaa, nikakaa. Nikasema hii maisha imezidi. Acha nitafute kazi ya klabu. Nikatafuta kazi ya klabu.
Sasa kuuza kwa klabu.
Sasa kuuza kwa klabu. Kaanza sasa kuuza, tunaenda na mtoi wangu kwa klabu. So ikafika mahali huu mwenye klabu akaniambia pia mi namzoea kwa sababu naona naenda na mtoto wangu. Mtoi wangu ndo huyo anaamka, anaanza kuombaomba, nipe mbao, nipe 10 bob, nipe nini, nipe nini. So mwenye klabu akaanza kunifukuza. Nikakuja nikaambiwa na mtu beshte yangu, kuna kazi ya klabu huko tao, lakini hiyo uendi na nani? Na watoi. Wewe tafuta kwenye utakuwa na cha mtoi wako usiku, tunaenda klabu. Kumbe klabu tunaenda kujiuza. At least tupate pesa.
Sasa hiyo haujajua unaingia kwenda kujikinda.
Yeah. Tunaenda, tunaingia kwa klabu.
So kukaribisha klabu ilikuwaje? Makaribisho yako alikuwa wakati alikupeleka, wewe haujajua unaenda kujikinda.
Yeah.
Alikuambia unaenda kufanya nini?
Aliniambia naenda job kuuza klabu.
Ehe.
Akaniuliza kama niko na experience ya kuuza klabu.
Ehe.
Nikamwambia mimi experience niko nayo kwa klabu kadogo. Akaniambia venye unajua hiyo ka klabu kidogo, pia unaweza jua klabu kubwa.
Kubwa. Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Mimi ndo huyo tumeenda. Si nimetafuta kwenye nitaacha mtoi wangu hadi daycare. Kaambia mtu wa daycare, wewe fanya aje? Acha nimeenda kazi usiku, nitakuja tuonane lini? Asubuhi. We, nimeenda, amekuja akanionyesha mwanaume. Akakuja akaniambia, "Hey, ndo beshte yangu." Na ni mtu simjui, sijaimuona.
Mm.
Kuja akaniambia, beshte yangu akamuintroduce kwangu. Akaniambia ndo beshte yangu anaitwa fulani na fulani. Akaniambia acha niongee na yeye. Mambo poa, uko aje? Niko poa, bla bla bla, tukaongea, tukaongea, akaniambia hebu twende hivi.
Sasa hujajua
Sijajua anything. So beshte yangu naona hajanipeleka na rada. Akamwambia sawa, tukaenda. We, kumbe kazi yenye mtu anaenda kufanya ni ya kujiuza. Ndo mimi nimefanya, nimefanya. Iko na doo, but ni ile unabidi unafanya juu ya mtoi. Unabidi unafanya kwa sababu ya mtoi. Huyu mtoto anakutegemea, anakuangalia, we ndo baba, we ndo mama. Inafika mahali hadi watu hawakulipi, hawakupei doo, wanakutumia tu hivyo, wanafuliza.
wanakutumia hiyo, wanafuliza.
Inafika mahali wewe mwenyewe unajiita mkutano, unajiuliza kweli ni kazi gani nikuja kuchagua? Ama unakuja unajiuliza mbona mamangu na babangu wakakuja kunileta kwa hii dunia nateseka hivi. Nikafanya, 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 nikasema hii kazi at least hata kama nimekuja nikapata, si kazi poa. Nikakuja nikakumbuka tuliambiwangwa aje nikiwa mtoi, tukiwa shule, kuna ugonjwa, kuna hiyo ukimwi na kuna mimba. Mambo ni ngapi? Mbili. Nikaambianga Mungu wangu, Mungu unaniona na unajua sababu zangu. Si ati nafanya hii yote juu ya kutaka. Ni ile tu sina otherwise, mtoto wangu anahitaji kukula na kukunywa.
Imefika place mtoi wangu anahitaji kwenda shule. Mum, nataka kwenda shule. Mum, nibuyie bag. Mum, nibuyie uniform. Mum, nifanyie. So anatoka anaenda kwa mabeshte zake, anaona kenye mama yao amefanya, pia anataka fanya nini? Kufanyiwa. Mimi ndo huyo nimejikakamua at least kwa hiyo kazi nimekuja nimepata. Nimeanza kumnunulia bag. Baba, si unaona nimekununulia bag? Eh, mama asanti, mama nakupenda. At least hiyo ilikuwa inanipea at least motivation. Nafanya hiyo kazi. But nikijua hiyo kazi venye inakuanga, naambia Mungu nisaidie. Ndo tukakujanga nikapata na huu baby daddy wa tatu. Huyu sasa mwenye mko nayo, aka katoto kadogo, tukakuja tukapatana na yeye.
Hapo club tu.
Hatukupatana tu kwa hiyo barabara.
Okay.
Tukakuja tukaongea, tukaongea, tukaongea. Kaniambia, by the way, niko serious nataka kukuoa. Kaambia, by the way, mimi niko na hadi mtoto. But venye alireact, sikuwa na alireact vizuri, but nikasema huyu before nikuje tukaanishane na yeye, nitafanya nini? Nimkulekule tu pesa. At least mtoto wangu anapata nini? Chakula. Kuja kafika mahali nikapata ball. Ball ikaanza kuonekana. Mimi tu pesa napata, mtu yoyote akiniita kazi ya kufua, nafua, anipea do, nanunua nguo za hule, aka kadogo, nakuja nanunua nguo za huyu mwingine, nakuja nalipa nyumba, nakuja nafanya anything kwa sababu ya watoi wangu. Na inafika mahali hadi hiyo do inakosa. Watu wa kufua hakuna, kibarua hakuna, kazi ya klabu naona sasa imebidi nimeiacha juu niko na ball. Kashindwa sasa nitafanyaje? Nyumba yenye nakaa ndo hiyo inaingia maji. Floods ndo hiyo inaingia. Mabati nikiambia mwenye nyumba ananiuliza umenilipa pesa? Hujanilipa. Unataka nikutengenezee aje? Sasa nashindwa ama niweke nguo. Nasema hapana. Nasema acha nifanye aje, nijaribu kuweka cotton chini, niweke tu nguo chini, at least watoto wangu wasipumulie nini hiyo baridi. Nikichukua tushoto wa mtoto, tukijifunika hapo, naona zitanifanya nini? Zitanisaidia. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Kafika mimba sasa, ikafika miezi 7 nikaanza clinic. Nikaenda, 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 nikaanza kupata ma infections zenye mtu hupata tu akiwa na ball.
Yeah. Na hiyo time bado mko na huyu jamaa ama sasa una hustle aje?
Mi si uko kwake, sinajikalisha saa hiyo.
So una hustle aje kufua nguo kama hakuna? Usiniambie bado unarudi street hiyo time.
Sasa nitafanya nini?
Unaenda na ball street.
Naenda na ball street ama naenda kuchemba. Naacha huu mtoto mwingine namwambia baba we cheza cheza hapo ufanye nini? Nikuje. Nikulete tamu. Nikulete nini? Tamu. Sawa. Natoka naenda. Naenda na ball. Ball ni kubwa hivi. Nang'ang'ana na kazi. Nikosa ya kuchemba naenda at least naenda natafuta chakula nakaa chini kwanza nakula. Nakuja at least yenye nimekuja nimeokota na napelekea nani? Aka kijana kangu kengine. Tunakula. Inafika mahali hadi ananiambia mum, nataka kwenda kwa shosh. Nashindwa guy. Nitampeleka aje? Sina do. Sina pa kuenda, sina pa kurudi. Mama yuko, alienda. Inafika mahali hadi na regret. Mtoi wangu huyu mwingine nilikuwa niende CS. Alipupu kwa tumbo akakaa. Hiyo ni complications. Sasa inazidi naambiwa sasa huyu ni emergency. Sina do za emergency. Nafika mahali sina do. Saa hii kama saa hii kutoka asubuhi hakuna kitu mimi nimekula. Mi niko. Mtoto ananyonya, huyu mwingine anataka kwenda shule. Na sina school fees, sina anything. Mi niko. Ilifika mahali hadi bag nilinunulia mtoi nilibidi nimeuza. At least akule na akunywe. Tuto vitu tuote ilibidi nimetuuza. Sasa ilikuwa inafika mahali nashika kitu ya nyumba nauza. Juu sina otherwise. Nahitaji kukula, nahitaji kukunywa. Nitafanyaje? Mtoi nikakuja nikazaa, kunyonya, ananyonya vizuri.
But mi mwenyewe nakula nini? Nakunywa nini? Unaona? Fika mahali mi mwenyewe niko na stress, depression, kichwa inaniumanga daily. Daily nahesabianga kunywa dawa ya mbao ama ya 30. Kama si hivyo niliambiwa kichwa yako shida inatokana na tumbo. Mwili yangu inafikanga mahali inauma yote, ama nakuwa na breathing problem. Juu nilikuja nikaingiza baridi. Na hiyo baridi bado sijaiacha, ndio hiyo nalala chini. Hiyo time kuliko kumenyesha hadi ilikuwa inabidi naamka na washika wote. Nakaa. Ama nasimama hapo kwa mlango. At least mtoto wangu asipate maji. Wasipate maji wote wawili. Nabeba moja nyuma, moja mbele. Nashindwa nitafanya nini. Please, nisaidieni. Nisaidieni.
As we speak now,
Yeah.
mtoto ako shule?
Mtoto hajaingia shule. Juu sina do. Sina pahali pa kuenda, sina pahali pa kurudi. Familia ndio hiyo iliniacha. Mamangu ndio hiyo alipass. Babangu sijuangi story yake hadi wa leo.
So ukishika watu huyu ukitoka, mnaendanga wapi? Mnaenda kudu?
So nikishika hao watoi, tunaendanga tu kutembea anywhere. Ushaitembea tu kutembea, hauna otherwise. Mam, niko njaa. Huyu mwingine anahitaji kunyonya. Nafika mahali nenda tu kama nenda kukaa street, nenda kukaa pahali nikipata chakula nakaa chini nakula. Huyu mwingine akule.
So mna like mna duru, mnaomba.
Yeah. Tunaomba. At least mtoi wangu akule na akunywe. But sio maisha nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka at least, nilikuwa nataka life poa, mtoi wangu asome.
Wewe ulikuwa unataka life gani?
Kwenye sikufika mtoto wangu afike.
Bado una believe kwamba mtoto wako anaweza soma?
Yeah, I believe so.
Wewe unataka kukua kama wanawake wengine huko nje wenye unaona watoto wao wanaenda shule wanakaa maisha yao nzuri.
Yeah. Nataka maisha kama hiyo. At least mtoto akienda shule na mwende jioni. Tuko very happy. Tunatembea kwa barabara.
Una feeling vibaya ukiona watoto wenzako wakienda shule?
Yeah. Hadi ananiambianga, "Mum, nataka kwenda shule. Mum, nataka tu shule, nipeleke shule." Mimi sina otherwise. Sina cha kufanya. Sina do, sina nini. Mi niko. Nashindwa kwangu kuzuri ni wapi? Totally. Sina otherwise.
Itakuwa sawa mama. Okay?
Yeah.
Pole. It's okay. Mara ya kwanza nilisikia story yako and ulitaka mpaka kuficha face. Ulifeel like you're not worth it. I'm the one mwenye nilikwambia usifiche uso yako. Let people listen to you. Wacha watu wakusikize. Okay?
Yeah.
And this is a safe place. A safe space for you. At least unaona venye umeongea, how you feeling, umerelease. Ushaishare na mtu the way you've shared with us?
No. Hii kitu inaishingi ikiniuma, ikinikula mi mwenyewe.
How you How you feeling after sharing? Una feel aje?
Na feel at least. At least kuna kitu imenitoka.
Kuna kitu imekutoka.
Kuna mzigo imenitoka pahali.
Trust me, life is going to change, okay?
Yeah.
Si kila mtu akifika kwa stori zetu tuko sure kwamba God anakuanga na reason.
Yeah.
Kila kitu ina happen na time.
Yeah.
A happy thing is hujai give up kwa watoto wako.
Sijai give up kwa watoto wangu. 'Cause najuanga mi nilizaliwa peke yangu. Na sitakangi kuona watoto wangu hiyo maisha nimelelewa. Sitakangi kuona watoto wangu wakilelewa hiyo maisha. Venye mi nilizaliwa peke yangu, sitakangi kuona like nimekaa peke yangu hivyo venye nililelewa. Natakanga kukaa like nikiwa na watu. Unajua at least nikikuja niambie mtu, mi niko njaa. Aniulize uko njaa kiaje? Mi sina kazi, sina pa kukaa, sina nini. At least akikuja nipe hiyo do ama akikuja nipe chakula, mi na appreciate. Naona at least mi mwenyewe nikikosa kukula, watoi wangu wakule, niko sawa. Niko sawa. Mtoi wangu akitoka aende shule, Niko sawa. Nita feel very proud kama watoto, kama wazazi wengine.
Ushai feel kukuwa na job yako mwenyewe ama kupewa kazi unaweza fanya?
Yeah. Mi kazi yoyote, I can do anything.
But a legit job, something that is legit.
Yeah.
Hii Lunga, tukiangalia Lunga, na unaweza ona wase wa chapo, unaweza ona wase wa smoky na mayai, unaweza ona wase wako na tu shop kidogo, maybe mboga nini, vibanda. Wewe una feel ni kitu gani unaweza taka maybe God akakubless saa hii, ni kitu gani yenye una feeling unaweza fanya?
Mi job yetu by the way niko comfortable with.
Wewe unaweza biashara?
Mi biashara yote, I'm very comfortable with it.
I remember you were in drugs. Uliacha drugs?
Nilikuja nikaacha. Nilikuja nikaacha juu ya watoi wangu.
Juu saizi hata unanyonyesha.
Yeah. 'Cause niliona hizi drugs zitakuja kunimaliza. Ilifika place, kuna msichana mwingine alikuwa anaitwa kama mimi. Alikuwa na chali yake. So brother yake alikuwa ananitaka. Walikuwa wananiletea chocolate. Hiyo chocolate ilikuwa ya bangi. Kafika mahali nikatoka nikaenda kwa hoteli. So unaona ni bangi na ni control. Kwenda kwa hoteli nikaenda nikakula chakula na nikatoka nikaenda. Na naona barabara ni yangu na hakuna gari. So unaona venye bangi ucontrol mtu. Mi kasema mi mambo ya drugs staki.
Sai mnakulaje? Umekula leo, kama leo mumekula nini?
Sahii mi sijakula, leo sijakula.
Mtoto ananyonya aje?
Ni God.
Jana mlikuwaje?
Jana tukukula.
Mna survive aje?
Leo nipate, kesho nikose, hivyo. Lakini Mungu hajaikosa hajai ninyima maziwa.
Okay.
Yeah.
Are you thinking of maybe tena mambo ikiwa nzuri utatafuta chali tena akutese? What are you thinking of your future life? As per now, life yako ikichange, wewe unafikiria nini?
Mi kujikalisha. Mi mambo, by the way, mambo ya wanaume staki. Venye wamenitenda, staki. Better kujikalisha. Unajua at least the moment umejikalisha, wewe mwenyewe uko na ile mentality ya kufikiria. But ile time umekaa na mwanaume, haunanga ile mentality. 'Cause ni yeye anakubebeanga hadi akili. Ni yeye anakuoneshanga, unakaa kwangu, unafanya nini? By the way, kuna mabeshte zangu wanasemanga hata better kujikalisha. Kwa sababu time umejikalisha uko na hadi freedom. Ukiwa kwa mwanaume, by saa 1 umefika kwa nyumba, unapika, unafanya everything. But ukiwa kwako, unaweza jisikia kupika saa 3, saa 4. Unaona? Mi mambo ya wanaume hapana, zi.
Alright mama, pole. So saizi kwa mwenye anakuwatch, nini ambayo wewe una feel msemo ya msaki kusikilia tu huruma, anataka amesikia story yako na anaweza taka kukushika mkono, nini yenye wewe una feel saizi mtu akusaidie?
Yeah. Mi hata mtu akanisaidia na chakula ama kulipia mtoi wangu school fees ama food.
Food tu, unasema food, food, hamkuli.
Food sana sana. Unajua kwa hii maisha bila chakula huwezi survive.
Hamkuli. True.
Unaona? At least chakula, nikapata chakula, nikapata pahali pa kulala.
Alafu?
Sai deni nimejaza, hata inafikanga place napitia tu choche juu ya madeni. Nipate tu chakula, pahali pa kulala, pa kuweka tu usingizi yangu hivi.
Mtoi.
Na mtoi wangu, watoi wangu wako sawa. Mtoto wangu huyu mwingine akinyonya nasikia ako sawa. I'll appreciate a lot. A lot.
Na huyu mwingine shule?
Eh?
Huyu mwingine shule?
Huyu mwingine at least akiingia shule akisikia happy kama watoto wengine. Anambia, "Mom, nimetoka shule. Mom, nimepewa hii homework, kuja unisaidie kufanya." Tunafanya naye, yani nita feel wow.
Unatamani yani kukuwa na mtoto wako mnasoma pamoja, unamsaidia homework yake.
Bas, tunasaidiana homework. Ikifika time ya Parents Day, tunaenda na mtoto wangu. Tumeshikana mkono, very happy. Wote.
It will happen, okay?
Amen.
Amen.
And nataka uongee na demu ambaye ame give up kwa watoi wake, ameamua manze, mi watoi mazee naweza nyonga, au watoi naweza warusha kwa lami, au watoi sijui naweza wa strangle, naweza wafanya nini. Ame give up kwa watoi wake. Ebu mpe tumaini la maisha. Can you imagine wewe umefika hiyo level lakini hujafanya kitu kama hiyo, unaangalia watoi wako bado wanakupea tumaini la maisha.
Yeah.
Ebu pea msichana kaa wewe, myoung kaa wewe, mpe tumaini la maisha.
Mi naweza mwambia never give up on this life. Huo mtoi ndo atakuja kusaidia baadaye. Unaweza kuwa like una struggle leo, but kesho huyu mtoto ndo atakuwa anakuletea nini key ya nyumba. Kwambia mom, this is your surprise. Umestruggle na mimi kutoka day one hadi saa hii. Ndo hii key ya life yako. Ndo hii key ya nyumba yako. Mom, I have surprise for you. Ndo hii gari yako. Never give up. Hii life kila mtu anajua ako na purpose yake. Kwa sababu uki give up on this life. Kwa sababu saa hii kuna watu wengi wametoa, mademu wengi wametoa mimba, wanatupa mtoshi. But wewe mwenyewe haukutupa. Never give up. Mungu ako na sababu na ako na second chance of you. Yeah.
Wow. You're very bright. That is a thing I've noticed with you. And stay focused. God is coming.
Amen.
Kuna mahali anamaliza na register ya mtu tu, kuna mahali kalenda ya mtu ana sign, and then kalenda yako God anaifikia, right?
Yeah. Amen.
Today on our story niko sure kwamba watu wameweza kusikia na niko sure kwamba your life is going to change.
Yeah.
I'm sure that from today you are going to give us testimony.
Amen.
And when people help you, kindly come back and tell them, thank you.
Yeah. Thank you.
Mtoto wangu alienda shule. Hata kama mtoto akienda shule peke yake, just come and tell us, Titus, watu wako walitusaidia, wametusaidia, tumepata food, tumepata mtoi anaenda shule, manze niko poa, niko happy sana hauendi street kwenda kujiuza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ulifanya na ukaacha, na ndio hiyo ukajikuta mpaka umepata mtoi mwingine.
Yeah.
Saa hii mnaenda street kwenda kuduru, street kwenye ulitoa mtoi ndio mnarudi mnaenda kuduru, mnaenda kuomba.
Ni kweli.
The way you suffering, do ya kudanga haikukusaidia mahali popote.
Yeah.
Today on our story, do you love God?
Yeah.
Unaombanga?
Yeah.
God is everything, because through the life that we are passing through, without God we cannot make it.
Yeah.
Hata hii hewa yenye tunapumua saa hizi ni ya God, okay?
Ni kweli.
Kuamka tu asubuhi kuona sola, alafu jioni sola inapotea, usiku hatuna sola, tuna doze usiku mzima kwa giza, unaingia una doze, asubuhi unaamka, ni God, okay?
Ni kweli.
Kuwa na health fiti, watu wako kuwa na health fiti ni God.
Yeah.
Pia kwa ule mwenye ulipoteza mara ya kwanza, God alikuwa na reason kwa nini akamchukua.
Ni kweli.
Kila kitu ina happen na time yake, si ndio?
Yeah.
And today on our stories umecome, today is another season. You are going to register a new season in your life.
Amen.
God is calling you.
Amen.
Mungu anakuita umtumikie. Be good to your kids.
Yeah.
Any church that is, sio zile churches za kwanza kupreach sijui nini nini nini.
Yeah.
Tafuta church ambayo ni fiti, church yenye wana preach the word of God, church wanasoma the word of God. Pia we mwenyewe ikiwezekana, mazee jisomee, inakuwa fiti ukielewa word pia, na unajiombea, unaombea wale watoi.
Yeah.
So una believe kwamba kuna siku huyo mtoi atagrow na kuletea key, akwambia this is the key of life, amekujengea.
Ni kweli. Yeah.
Manze, that is a big trust, okay?
Yeah.
So to my people, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza our sister. Is another time amelia sana, amesema manze food, wanakosa food. Na kwa kweli today tumehave kufanya naye story. Manze ameniambia kitu ya kwanza, hata mtoi hana maziwa, amepepeta chest yake mpaka anasikia ka nyonyoo zinawaka moto. Manze uko na food, manze mnaweza kuwa mnakula mna feel fiti. Today our sister ameweza kutupea story yake. I just want mtoi wake aende shule, I just want apate food, I just want kama ni mahali pa kulala walale fiti. God amekubless, why can't you bless her? Tuweze kumwokoa manze. Watu wawili manze wanaendanga kuduru, dem fit hivi, dem fine, ako na baby face design. Manze tusimwache aweze kuumilia kwa street. Sisi tupe nambari yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 01 12 74 10 52.
Okay. Rudia.
01 12 74 10 52.
Naitwa Margaret Gatere.
Margaret?
Gatere.
Margaret Gatere.
Yeah.
Thank you so much, Maggie.
Yeah.
God ako bless. God ako na wewe.
Amen.
And today on your story, God anaenda kukutumikia. Sawa?
Amen.
My people, nambari yake hiyo Maggie Maggie. Manze, tucheze kaa sisi. Itakuwa fine tukimwokolea Maggie because through our stories tuko hapa kuweza kuokolea madada at least waweze kuwa na life fiti. Asanteni sana watu wangu kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Story yake Maggie Maggie niko sure imekuinspire na imekupea tumaini la maisha. Manze, ni like ya story na ushare iweze kufikia wase wengi tuweze kumsaidia dada yetu Maggie Maggie. Tukutane kwenye next episode all the way from Lunga Lunga Industrial Area, Nairobi County. Kwa heri.